Mtazamaji, ni swala ambalo linajadiliwa bungeni, lipo katika katiba ya mwaka 2010, lakini baada ya uchaguzi wa mwaka 2013 na vilevile nafasi mbalimbali za kiuteuzi, bado swala hilo halijaweza kuafikiwa, na sasa inajadiliwa bungeni kwamba patengwe ama pabuniwe nafasi zaidi za kiuteuzi kuweza kujaza pengo lililopo ili kuhakikisha kwamba hamna jinsia moja ambayo itaweza kushikilia nafasi zaidi ya thuluthi mbili. Sasa tunapozungumza, bila shaka wanaume ndio wanaoshikilia zaidi ya thuluthi mbili. Nani ajuaye, labda kesho mambo huenda yakabadilika. Na hili linajiri huku Kenya ikiwa inafanya duni katika mataifa ya Afrika Mashariki na vilevile mataifa barani Afrika, inashikilia nafasi ya wastani wastani ukilinganisha mataifa mengine, japo katika ukanda huu mataifa kama vile Uganda, mataifa kama vile Tanzania, taifa kama vile Sudan Kusini, taifa ambalo limebuniwa juzi, na mataifa kama vile Afrika Kusini, Rwanda yapo katika ubora zaidi ukilinganisha na nafasi ya Kenya, ukilinganisha jinsia mbili ambazo zipo katika mabunge yetu hapa nchini Kenya. Mheshimiwa Didmus Barasa, labda tutaanzia pale. Msimamo wako kuhusiana na mswada huu ni upi? Unahisi kwamba ni mswada ambao unaunga ama ni mswada ambao unaupinga kwa dhati?
Huu mswada mimi naupinga kwa dhati, siungi mkono. Ni mswada ambao ni duni, na tuache kujilinganisha na mataifa ya Uganda, mataifa ya Tanzania, mataifa ya Rwanda, sababu mataifa ya Tanzania, mataifa ya Rwanda, mataifa ya Uganda hawawateui wamama, wamama wanachaguliwa. Kwa hiyo labda kuna tuige mfano wa Rwanda ama mfano wa Tanzania. Ni miundo misingi gani ambayo serikali inafanya? Ni miundo misingi gani ambavyo vyama vya kisiasa vinafanya ili wamama wengi wakachaguliwa moja kwa moja na wananchi? Haya ni maswali ambayo inafaa tujiulize na tuwasaidie kina mama wetu kwamba ni kitu gani inafanya wamama wanakosa kuwachagua mama wenzao. Ni sera ambayo wanakuwa hawana, ama ni hawana ile hari ambayo ya uongozi ambao hawana, ama ni kitu gani ambacho tutafanya? Kwa sababu suala hili unaposema kwamba uwateue wamama 22 ili uweze kuwafikia vile viwango vya jinsia, na wakati tumepiga hesabu tumetumia pia tumejumlisha wale wamama 10 ambao wamechaguliwa moja kwa moja katika uchaguzi wa mwaka 2017 na tumewajumlisha na ndio tukasema tunahitaji wamama 22 ndio tuhitimu vile viwango vya jinsia. Lakini changamoto kubwa ni hili. Kama tunasema kwamba hii sheria itaanza kufanya kazi mwaka 2022, tunajuaje kama Wakenya watawapigia tena kura hawa kina mama 10? Kwa hivyo ikifika mwaka 2022, iwapo wakina Wakenya wataamua wabadilishe wale viongozi wa mama ambao wamechaguliwa na wanaume, tena tutafanya marekebisho tena tuongeze tuwateue wengine, ama wakichaguliwa wengi zaidi pia tutafanya marekebisho tuseme nasa tunawapunguza. Kwa hivyo ni swala ambalo lina changamoto tele. Tena kitu ya pili, lazima Nanjala na Nafula na Wanjiku na Atieno wapewe nafasi ya kuchagua na kuamua ni mama mgani ambao wangependa awawakilishe. Si kuachia kwamba kuna mkubwa mmoja wa chama pahali. Kama sasa hivi katika bunge la kitaifa kuna katibu mkuu wa chama fulani ambaye aliamua kujiteua yeye mwenyewe, akateua bibi yake ya pili na mama mkwe kama wabunge maalum. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunataka wamama wakuwe katika nyanja za uongozi za hii nchi, lakini wache wakuwe wamama ambao wanafaa, wamama ambao wanaungwa mkono na wamama wenzao, lakini isije kwamba tumelimbikiziwa kiongozi ambaye hatumjui, kiongozi ambaye hajui matakwa yetu, kiongozi ambaye hawezi akawajibika kwetu kama wanaume na wamama, kwa sababu hatukumchagua. Leo hii mimi nawajibika katika watu wa Kimilili constituency, wao ndio walinipigia kura. Inafika kila siku, kila Ijumaa nakuja nyumbani, wakuja katika ofisi yangu waniulize maswali, walete shida zao ili niangalie kama nitazitatua. Na yule ambaye ameteuliwa kule Nairobi na chama anawajibika na nani? Ama anawajibika kwa chama, anawajibika kwa katibu mkuu wa chama chake, ama anawajibika kwa mwenyekiti wa chama chake? Kwa hivyo tunasema Iwapo kuna nafasi ya kuwateua kina mama, tusiwateue kina mama bila kuwahusisha Wakenya. Lazima tuwaulize Wakenya, watu wa Bungoma wenyewe wajue. Tukinaposema labda pengine kwamba watu wa Bungoma mbali na kumchagua Mheshimiwa Catherine Mwambilana kama mwakilishi wao wa kina mama, wangependelea pia nani mwingine ateuliwe ili akuwe mbunge maalum wa kuangalia maslahi yao. Wakiamua ni fulani, yule ambao watakuwa wameamua atawajibika mbele ya wale wa mama. Lakini mtu akae Nairobi na amua mteue mama mmoja hapa Bungoma, ule mama atawajibika kwa watu ya Bungoma ama atawajibika kwa ule mtu ambaye anakaa Nairobi ambaye amemchagua? Kwa hivyo ni swala ambalo linaganganya, na kama linaganganya namna hivi, lazima huu mswada siku ya Jumatano uangushwe. Tena ukiangalia kipengele cha katiba, katiba inasema kwamba kuna maeneo bunge karibu 27. Maeneo bunge ambayo yaliruhusiwa tu kwa miaka 10, na baada ya shughuli nzima la kuhesabu wa Kenya, yale maeneo bunge kama idadi ya watu haitakuwa imeongezeka kufikia viwango ambavyo vimewekwa katika katiba, vitajumlishwa na maeneo bunge majirani. Kwa hivyo kuna uwezekano baada ya mwaka mmoja tuwe na maeneo bunge 27 ambayo yatakuwa yamefutiliwa mbali, na yakifutiliwa mbali, basi tutatumia ile mbinu kutafuta hizo viti na zikuwe kama ndo affirmative seats, viti za jinsia. Kwa sababu tunapozungumza namna hivi, bunge iko na wabunge wengi wako 349. Hatutaki tena kuwalimbikizia Wakenya mzigo wa kodi, wa kutoa ushuru, wa kulipa gharama za usafiri, gharama za ofisi na gharama vile vile ambazo zinatokana na mishahara na mambo ya matibabu kwa hao wabunge 22 ambao tunataka hawa.
Naam.
Kama ni kubadilisha mfumo wa bunge, basi tupunguze wabunge, lakini tuziongeze. Wakenya wamechoka, hawataki mambo ya kuongezewa wabunge wengine ili tuwaongezee mishahara. Pesa ambayo tungetumia kuwalipa mshahara, tutumie zile hela kuleta maendeleo katika wamama wetu katika kaunti zetu za kila pahali ya humu nchini.
Naam, wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022 bila shaka ilikuwa mara ya kwanza ukiwania kiti cha ubunge na ukaweza kukipata. Unaweza zungumzia harakati za uchaguzi, kampeni na kadhalika, kuuza sera, manifesto na kadhalika, hadi wakati wa kuweza kuibuka mshindi, masuala ya nominations katika vyama. Bila shaka wanawake ama kina dada zetu wamekuwa wakipewa nguvu tangu siku hizo, na sasa hivi ni kana kwamba shift huenda ikabadilika ikaelekea tena upande ule wa pili wa boy child. Unahisi kwamba wapo katika viwango vya kuweza kupapurana na wanaume katika chaguzi mbalimbali wakati wa uchaguzi, ama bado wanahitajika kuweza kupewa nguvu zaidi?
Katika chama, katika nyanja ya uteuzi, hela anazolipa mwanaume ama hela anazolipa mwanamke ndio apewe nafasi ya kung'ang'ania mambo ya nomination ni nusu ya ile mwanamume ambaye analipa.
Tiketi.
Hela inayolipa katika IEBC ama hela ambayo mwanamke analipa katika IEBC katika sekta zote za uchaguzi, nafasi za uchaguzi, analipa nusu ya ile ambayo mwanaume analipa. Kwa hivyo tayari kuna sheria ambazo zinajaribu kumsaidia mwanamke, mama, kina mama zetu wakuje mbele. Na ukiangalia idadi za kina mama ambao wanachaguliwa moja kwa moja kila baada ya miaka 5 zinazidi kuongezeka. Nafikiri kwamba pia Wakenya hasa wamama wameerevuka. Wakienda kupiga kura hawachagui jinsia, wanachagua sera na manifesto. Na mimi ninaamini ya kwamba vile nilikuwa nikiwania kiti hiki cha ubunge kule Kimilili, nilikuwa katika chama ambacho hakikuwa maarufu, chama cha Jubilee, na umaarufu ulikuwa ni wale wagombezi wa vyama vya NASA, na watu hawakupigia kura chama, walipigia kura sera na walipenda sera zangu. Na ndio maana mimi nimeanza kutekeleza zile sera zangu za kuleta maendeleo kwa watu wangu wale wa Kimilili. Kwa hivyo baadaye kule mbele, ukiwa mama, usifikirie kwamba utapigwa kura kwa sababu wewe ni mama. Lakini utapigwa kura kwa sababu uko na sera ambayo inalenga kubadilisha maisha ya watu. Na pia ukuwe na yale maadili ambayo ni ya muhimu katika nchi.
Naam.
Maadili ya ukuwe mtu uko na boma lako umeolewa, ama labda kama uliolewa kitambo ndoa ikavunjika ukarudi nyumbani, tunajua kwamba hatuwezi tukakupatia uongozi alafu Uolewe. Unajua msichana ni yule katika Biblia na katika cultural beliefs zetu, msichana anapotoka hapa aolewe Kisumu, anahama na kaburi lake. Akiolewa kule Afrika Kusini, Biblia inasema msichana ataacha boma lao na aende aishi na mume wake, na huko ukuwe ndio kwake daima na milele.